Kwaya kwamba tusiwe tunaimba kwaya, watu wanaanza kuona na waponda waimba kwaya. No, ila nafahamu. Sema mchungaji anafahamu. Shetani anataka tupotelee wengine kwenye kwaya. Shetani anatafuta kweli wa kupotelea wengine, anataka wakapotelee kwenye dini ya FCC. Wa analijua tu kanisa lake, maadamu anasali, maadamu anakuja, maadamu aliacha pombe, maadamu aliacha uzinzi, basi anaona kwa kuja kanisani amemaliza, ameokoka. Mwingine anapotelea kwenye kwaya, akiimba kwaya anafikiri ndo amemaliza, wengine hashughuliki naye. Hujawahi kuwaona watu wanachemka hapa kwa kuimba kwaya, wanacheza stepu zote. Ninaposema hapo sio kwa mniangalie tu madhabahu hii. Wanaoimba kwaya mahala pengi, wapo wanaochemka sana, wanaimba sana. Mnaweza mkatoka kuimba hapa, mtakapoingia kuomba mwe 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 mwe, tungekuwa tunapitiana tunakaguana. Mwingine unakuta anatikisa tu midomo mwao, yaani anaigiza tu, anaigiza tu, maadamu muda uende, kitakapopita kipindi hicho kiwe kimepita, mwa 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 mwa, huku anawaza nyumbani, mwa mwa mwa, yaani haombi chochote. Wapo nao inama tu hivi sasa, yaani kule mnaona naomba kweli, mnasema mnazama. Wapo humu ndani tunao wengi, tunao wengi waigizaji, akina Masanja, akina Senga humu ndani tunao wanaoigiza, yaani hafanyi kwa kumaanisha, ila anaigiza, tunao. Lakini Mungu alivyotupa, fuatilia namna ya maisha yao kiroho ngo. Yaani ukifuatilia maisha yao utakuta wa mwilini, wa mwilini, wa mwilini, wa mwilini. Ujue ni wale wanaotikisa tu kitu. Yaani yeye anapoingia hapa ndani anajua nimeingia kwa wanaotikisika. Mnaomba ninyi mnakazana na yeye anasema fanya hivi. Mnafikiri mwenzetu yanaenda hayako. Ukiona mpendwa anafeli sana mambo ya kiroho, anachanganya na dhambi huko, mkitoka hapa haonekani kama mtu aliokoka, ujue senga. Ujue nani? Ujue nani? Senga. Lakini wale ambao kwa kweli wanaabudu kwa maana ya kumaanisha kwa kumcha Mungu, ni kweli anapoomba nguvu ya Mungu inashuka inamhudumia. Utaona hata tabia zake za nje, utaona mwenendo wake, utaona hofu ya Mungu inavyotembea naye, utaona namna anavyomwogopa Mungu. Ndio maana hapa tumetofautiana. Wapo watu wengine hawajawahi kuingia hata kwenye jaribu zito, wanapata tujaribu kidogo sana, lakini wanafeli. Wapo watu hapa wanaishi na jaribu mgui, lakini unakuta hamwaibishi Yesu. Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Yesu asifiwe! Watoto wangu wadogo, wale watoto wangu wadogo ambao mko na mashuleni huko, wakati mwingine nigeukie upande wenu, wakati mwingine mnaweza mchelewe sana. Yaani kuna vizuizi ambavyo shetani wakati mwingine anawazuia msifikie hatua kiwango kile cha kweli cha mtu kufikia level ya kuwa na Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu ikashughulika na kumhudumia. Kwa kuwa ninyi wengi mlio watoto wetu, unajua mimi kama nilivyosema, kina Zabibu wamezaliwa tunanena kwa lugha, kina Juzu wamezaliwa tunanena kwa lugha. Kwa hiyo si walitukuta. Shetani anasema ni ya kawaida tu, ni kama ni utaratibu, ni namna ya tulivyo. Ile ni hali ya kila mmoja inatakiwa imfikie. Unapokuwa umeshukiwa na nguvu ya Mungu kikamilifu, lazima akishughulishe Roho Mtakatifu kwa namna na staili hiyo, kwa sababu ni agizo la Mungu. Anasema watanena kwa lugha, wataombea wagonjwa, wataweka mikono na kadhalika, na anavyosema naeleweka watumishi. Alafu niwapongeze waongoza ibada. Sasa hivi mngenielewa. Naona mna muda mrefu wa kuabudu. Wafanyeni watu waingie kilindini, wazame, watu wakutane na Roho Mtakatifu huko, watu wahudumiwe na Roho Mtakatifu huko. Yaani kwa mtu yoyote utakayepewa madhabahu hapa mbele kuongoza ibada, Nilifundisha yule Masanja, aliigiza mtu mmoja mpenda sifa, nyimbo za kuabudu, alisinzia, alisinzia kabisa. Alafu Masanja nikasema mwangalie, mwangalie anaposinzia, wanaabudu amesinzia. Nikasema utaona sasa watu wengine ibadani wanavyokuwa. Leta ile ya nganja nganja ile. Wakapiga pale kacha kacha, nikashituka. Walipopiga kacha kacha, lilisimama, lilicheza hilo, lilicheza hilo, acha mchezo. Hata tunapoomba kwa kweli, wapenda, tuwe tunajibidiisha. Watu wengine anaomba kidogo tu amekaa, anaomba kidogo anakaa. Jamani, jamani, mbona shambani tunalima toka asubuhi mpaka jioni hatuchoki? Mbona tunabeba vipeto vizito tunarudia mara 5 hatuchoki? Kwa nini tunachoka haraka kuomba? Unanielewa? Na wale mnaosinzia ibadani, nyie ndugu zangu mnaosinzia ibadani nyie, wala hamshughuliki na hiyo roho, mnasinzia ibadani. Nilisema siku moja, mngenielewa. Yote haya unajua, hapa tupo hivi, kuna mapambano katika ulimwengu wa roho yanaendelea. Usiwe mtumwa mpaka shetani akaonekana mpaka kanisani anakushinda. Hivi kama anakushinda mpaka kanisani, tukiwa tunahubiri hivi, huko nje nakaeje? Mpaka mapepo yakakuvamia kanisani yakakusinzisha. Nilisema wapo wanaosinzia huenda ni maumbile, lakini wapo wanaosinzia kwa sababu ni roho zimemkalia. Anza na hilo, anza na kukemea hilo, anza kupinga utumwa huo. Unanielewa? Haleluya. Kanisa hili kwaya tutaimba, praise team tutaimba, tutaabudu, alafu tutaomba. Siku ambayo tumeimba kwaya tu itakuwa ni siku. Siku ambayo tumeabudu na kuomba tu hatujaimba kwaya itakuwa ni siku. Naeleweka? Yaani hata kama siku ya kwaya mlikuwa mmejipanga, mmejipanga sana, kama Roho Mtakatifu amesema hatutaimba, hamtaimba. Tusikae kwenye kanuni moja. Hebu tumpe nafasi Roho Mtakatifu atuhudumie kanisa. Kanisa. Nilikuwa nazungumza na siku moja. Ukweli. Nilizungumza siku hapa. Nilisema sisi ni kama vile tunapotoka huko, tunapokuwa huko.